So mimi naitwa Jabir Saleh Kuvi Chaka Kibonge Tozi na kukaribisha kwenye The Classic leo ambayo itakuwa ni poa poa kabisa kwa sababu The King is here na yes bwana atakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi leo. Sasa leo tutampa uwanja mkubwa. Watu wameniambia bwana leo stories ziwe nyingi, mziki uwe kidogo, umesikia Musa, lakini hatupunguzi mziki. Isipokuwa mimi nitabadilisha baadhi ya vitu. Vitu vyote leo vitamhusu Rama Dee. Na of course yeye yuko ndani ya mjengo hapa. Kwa hiyo leo bwana tunazungumza naye na tutajitahidi sana tupige kwa urefu sana, japokuwa najua kwa leo pia Rama Dee hatotosha. Yeah, na hiyo na uhakika.
Yeah.
Kwa sababu tayari ana albums zaidi ya moja, kuna ngoma nyingine nyingi, lakini walau leo tutakwenda faster faster.
Yeah.
So Rama Dee, naona nimekukumbusha mbali kweli aisee, yani umeisikilizia hii ngoma.
Yeah, umenikumbusha. Yeah, sana. Hii ngoma kwanza, unajua hii ngoma mimi wimbo niliingiza nikiwa sijakula. Yaani nilikuwa na njaa sana, nikwambie.
Eh bwana, du.
Yeah. Alafu huu wimbo ulikuwa unaitwa Usijali, lakini watu waligoma kabisa. Unajua, wakasema kikao cha family, kikao cha family, so ikabadilika ikawa kikao cha family.
Wakawa wanaita kikao cha family.
Alafu mimi mwenyewe nikakubali.
Yeah.
Umeona? Lakini pia huu wimbo ni wimbo ambao niliwasikilizisha watu muhimu sana ambao mimi ambao walikuwa wamenizunguka na wengine presenters, unaona, nikamwambia bana, hebu sikilizeni hii song. Lakini wimbo ni wimbo ambao ulikataliwa.
Du.
Yeah. Ni wimbo ambao ulikataliwa, kila mtu ambaye nilimsikilizisha aliukataa.
Aise?
Yeah, kwa hiyo mimi nikajua kwamba nafikiri nipo mbele sana ya muda. Kwa hiyo nikasema nauachia wimbo alafu watajifunza baadaye. Kwa hiyo yeah, nilichukua hilo jukumu kuuachia wimbo.
Kwa mwenyewe ulichukua hiyo maamuzi.
Yeah, so nilizunguka na CD kila sehemu nilituma, wapige wasipige, lakini nashukuru baadhi ya watu waliusupport wimbo ambao nao wapo mbele ya muda. Na you can see au unaweza kuona sasa hivi.
Nafurahi kuwa mimi nilikuwa mmoja wa watu walio support, kwa hiyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah. Stories zinaniambia kuwa mmoja wa watu ambao waliukataa kabisa alikuwa ni mshikaji wako kabisa Joh Makini.
Yeah.
Nikasema taarifu hii ngoma haiendi bwana.
Yeah, kwanza by the way, huu wimbo huyu jamaa anaitwa Amba alikuja, si mimi nilikuwa na Joe na ni Mbeya.
Yeah, pretty summer.
Nilikuwa hotelini na Joe, huyu jamaa alikuja. Sasa unajua Mbeya tena, eh? Jamaa amesema producer, lakini unajua amekuja kichachi chachi nini.
Mkanda nchi.
Akaniambia bana, mimi nipo na studio bwana. Upo na studio eh. Jamaa alikuwa nice sana, yani unajua mimi nikamwambia Joe twende, Joe akaniambia mimi siendi, I say. Yani siendi, siendi. What? Siendi. Nikabana ngoja mimi niende. Ngoja nijaribu, umeona? Nikaenda jamaa, nimekuta jamaa na bonge la studio, unajua bonge la studio yani fresh yani.
Yeah. Eh bwana.
Kafungua ni jamaa anapiga kinanda, anapiga nini? Sasa nikapiga. Nikapiga yani ni kwa muda mfupi sana kwa sababu nilikuwa na material yote hayo. Unaona? Hivyo vitu yani vya familia nini yani vilikuwepo. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kwa mimi kukamilisha wimbo. Yeah.
So ni beat aliyoitengeneza pale pale au kuikuta?
Yani beat no, hii beat ameitengeneza mimi nikiwepo pale.
Okay.
Yeah. Lakini unajua nani zamani hizi software zinakuwa na sample kwenye, kuna hizi sample kama unasikia, ndio maana kuna beat fulani iliwahi kufanana, kuna kipindi.
Yeah, sure.
Iliwahi kufanana kwa sababu walitumia sample moja.
Okay.
Yeah. Umeona watu wakafananisha, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, lakini unajua muziki mzuri, muziki mzuri tu. Yeah.
Unaizungumzia ya Nemo hiyo, si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah, ya Nemo ya sure.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo yani ina vitu vingi yani hii ngoma ina mambo mengi sana. Lakini hayo mambo pia mimi yalinijenga katika wimbo.
Okay.
Yeah.
I say kwanza hiyo kuwa na njaa hiyo mzee.
Yeah.
Afu ukatoa kitu kama hicho, labda njaa ilikuwa na inaweza ikawa ndio ilileta hasira.
Ya vibaya mno. Nilikuwa na hasira kwa sababu naona nipo mbele ya muda, alafu watu hawaelewi kitu gani ambacho mimi nakifikiria au nataka kukifikisha kwenye jamii.
Okay. So ilikuwa ulirekodi mwaka gani the song?
Wimbo ulikuwa mwaka bwana, mpaka naanza kusahau mshikaji wangu, lakini ni miaka kama miaka 20 na kitu sasa hivi. Ina 20 au 16 au
Inafika 20. So 15 au 16 hivi.
no zaidi.
Kwa sababu mimi nimekaa Australia miaka 10. Umeona, alafu before Australia kulikuwa na mangoma mengi hapa, kuwa na Subira sijui nini na nini na nini, umeona?
Okay. Yeah, ni kweli, yeah.
Ni ya muda yani track. Ni ya muda sana.
Kwa ina maana hata sisi tulikuja tukaisupport, ina maana tulikuwa tumeikuta.
Mmeikuta.
Tumeikuta yani kwamba haikuwa wakati wake.
Kwa sababu kipindi kile nyimbo zangu mimi zilikuwa zinaenda taratibu. Unajua zinavyoenda, zinaenda taratibu sana, taratibu mpaka unakuja kuisikia tayari yani muda umeshapita.
Yeah, definitely. Yeah. Okay, kwa hiyo ina maana kwamba ilikaa.
Ilikaa sana mpaka kufanya vizuri.
I can feel it. Kuna stories za ngoma kuwa zinatoka afu zikatamba baadaye.
Yeah, huwa zina pick taratibu.
Yeah.
Yeah.
Na zinakaga sana hizo.
Nabidi nicheki vizuri yani, nabidi niangalie vizuri, lakini ya muda yani.
All right.
Yeah.
So almost 20 years inaweza ikawa ilitoka.
Yep. Yeah. Yeah.
So ulikuwa una jambo bwana Masud?
Yeah.
Yeah.
Huu ujumbe kikao cha familia, like ni kitu ambacho ni story tu uliandika ama ni kitu ambacho kinakugusa kabisa moja kwa moja, like in a personal level?
Yeah, kikao cha family. In a personal level, mimi nina tatizo la kwenye mahusiano yangu, yani nina bahati mbaya watu wengi sana ambao nakuwa nao wanakuwa wana wivu sana. Umeona? Alafu pia hii ilikuwa ni sehemu mojawapo ya mimi kusema nataka kusema kitu ambacho kitakaa muda mrefu.
Okay.
Yani message ambayo inaweza ikawepo kesho, kesho kutwa, yani mtoto ambaye anakuwa sasa hivi ataikuta yani. Umeona? So nikasema okay, naongea message gani sasa hivi? Kipindi kile watu walikuwa tu wanaongea nini, yani issue ambazo easy sana.
Easy.
Nikasema kwenye uimbaji ngoja nifanye kitu kama hiki. Kwa hiyo nikachukua ule wivu ambao mimi naufahamu sasa, nikauweka kwenye familia.
Alright.
Alafu ndo nikapata hii.
Au ulikuwa unataka kwamba ulikuwa unataka wakati huo aliminywa sehemu, sema tu bwana Masud.
Au usiniweke maneno mdomoni mzee wangu.
Huko kuminywa kupo.
Sio amesema kwa kuna wivu, labda aliminywa sehemu, mbona bwana?
Kuminywa kupo, yani kwenye mahusiano.
Huyu anakimbia jamaa, kusikia mambo ya kuminywa anakimbia yule, umeona? Musa usikimbie, kaa hapo. Hatoki mtu leo hapa. Alright, sawa. Kwa hiyo ulijaribu ku connect vitu viwili tofauti, sio?
Yeah, connect vitu viwili tofauti, yeah.
Maroon, vipi bwana, kikao cha family tunaizungumzia hapa. Leo ndo Classic Jam of the Hour number 1 yani.
Nadhani nilisema siku ile pia. Ujumbe wa huu wimbo kama alivyosema Rama ni ujumbe ambao unaishi. Atakayezaliwa leo akikaa miaka 10 ijayo atakuta the message is still the same.
Yeah.
Hakuna kitu cha uongo hata kidogo hapo.
Okay.
Yote ni hakuna, labda nisiseme neno, niseme kitu cha uongo, niseme hakuna story ya kufikirika.
Okay.
Yaani kila kitu hapo kinatokea kwenye maisha halisi. So one of the greatest songs in
At least, yeah.
Okay.
R&B.
Nashukuru sana.
All right.
Yeah.
Sawa sawa.
Ila ulisema sio ngoma yako ya muda wote.
Nisema sio wimbo kwangu mimi, sio wimbo bora wa R&B wa muda wote,
Sasa mbona mbana?
Yeah.
lakini ni mmoja wa wimbo bora wa R&B wa muda wote.
Moja ya wimbo bora. All right. All right. So the topic was kikao cha family ama usijali ndio wimbo bora zaidi wa muziki wa R&B.
Yeah.
Niliuliza hilo swali. Mimi niliuliza, na hii ni kutokana na popote, anytime, popote ulipo, ukipiga wimbo huu lazima kwa watu ambao waliwahi kuusikia, achana na wale wa zamani, hata ambao waliokuja after, unajua eh?
Yeah.
Let's say kwa mfano mtu alianza kupenda, kijana alianza kupenda miaka 10 iliyopita, aliwahi kuusikia.
Yeah.
Sasa hivi kuna vipindi vingi vya Bongo Flava wanapiga, wanazifanya kama old siku hizi.
Old school, yeah.
Lakini akiusikia mara mbili mara tatu anauzoea, anaanza kuimba, afu anakuambia, ah, I say, huyu bro alikamua hii ngoma, unajua.
Yeah.
Watu wale waliokuwepo sasa ndo kila ukipiga, yani kuna feelings fulani inamjia, kama alikuwa na kwenye mahusiano na nini, anakumbuka vitu vyote.
Anakumbuka vitu vingi. Yeah.
So kila mmoja akiusikia wimbo kuna feelings fulani anazipata, kiasi ambacho kama zikipigwa nyimbo nyingi za R&B hapa Bongo ambazo watu wamefanya, wanazijua hizi ni kali na nini, lakini hupati the same feeling.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ile topic ni kali nimeweka, na watu wengi walikuwa wamekubaliana hivyo, wakasema bana, it's true kwamba huu ni wimbo bora kabisa wa R&B, yani kama the first one.
Sawa sawa. Yeah.
Na hizi discussion zipo, hatuwezi kuogopa kuziweka hizi discussion kwa sababu hata wenzetu wanaziweka, si ndio? Kwamba bana, huu ndio wimbo bora wa hip hop wa muda wote, because tunajenga.
Sawa sawa, yeah, kabisa.
So ukiona asilimia kubwa inapata, maana yake watu wanakuwa mko agreed.
Tunajenga. Yeah.
So kwako wewe mwenyewe binafsi, labda nilirudisha hili swali, how do you feel when people wakianza kuzungumzia hivi kwamba okay, is this the best song of R&B of all time? Lakini pia hiyo, how do you feel? Lakini pia Mwenyewe sasa unaweza kuamini kuwa je, huo ni bora kabisa kati ya zile zako zote ambazo umezifanya and probably the best of R&B kwa hapa Bongo?
Kwanza mimi nikifanya wimbo, nikitengeneza wimbo, huwa siangalii mtu yoyote pembeni, najiangalia mimi mwenyewe. Yaani wimbo ukinivutia mimi, ukanipendeza mimi, ukaniliwaza au ukanifurahisha, najua kabisa unaweza kumfurahisha mtu mwingine.
Yeah. Yeah, definitely. Sure.
Umeona? Kwa hiyo kwa watu kuconnect na nyimbo zangu, mimi naona kama wameconnect na mimi kwa sababu tayari mimi niliconnect na wimbo before hata kwa wao. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo naona tuko sehemu moja na wao, alafu naamini wanachokisema, alafu na appreciate wanachokisema kwa sababu ni moja ya mafanikio mimi kwangu naweza kusema.
Okay. All right.
Siwezi kukataa kwa mtu kama ananiambia kitu. Na kubali, alafu naona nimefanikisha kile ambacho nilitaka kifike.
All right. Okay. Sawa sawa. Kuhusu kuwa the best kabisa.
Kuhusu kuwa the best pia ni sawa sawa, unaelewa? The best mtu ambaye unafahamu unaweza kutoa nyimbo 75 100 yani ukaziweka hapo, umeona, lakini mwisho wa siku yani katika zile 100 nyimbo mbili ndo ambazo zina message tofauti. Umeona, hizi nyingine ni vile vile.
Sure. Ni vile vile.
Umenisoma?
Yeah.
Yani watu hawaelewi tu. Yani huu muziki una vitu vingi sana. Unaona, yani masikio ya binadamu yanasikia vitu vingi sana.
Okay. Definitely.
Kwa hiyo unapopiga sound moja mtu anaboreka. Sawa, hata kama unamzoesha anaboreka.
Yeah. Okay.
Umeona? Lakini ukifanya kitu tofauti mtu aboreki.
Sure.
Yeah.
All right. So ladies and gentlemen, umeweza kumsikia mwenyewe, hata mwenyewe Rama Dee anakiri kuwa hii ni the best kabisa. Na kama ambavyo amesema, unaweza ukawa na nyimbo hata 100, 200, lakini kuna ile moja au mbili ambazo ukizisikia mwenyewe unajua kabisa hapa kazi ilifanyika. Let's get back na Rama Dee.
Oi, oi.
Rama Dee unajua ni hip hop unajua. Najua Rama Dee chimbuko lake ni hip hop. Leo atakuja kutueleza kwa nini alikuja akawa mwimbaji wa R&B na sio mchanaji. So by the way tuna
Kulikuwa kuna zile za jamaa haonekani hata kama anaimba imba yule.
umeona yani Rama Dee kama Jahim.
Haonekani hata sio laini kabisa yule.
Jahim si unajua
Sema kwani anaimba lakini.
so Jahim anasema
Yeah. Yeah.
alikuwa na muonekano wa hip hop lakini alikuwa ni mwimbaji.
Yeah.
Ukawa ugomvi sana na washikaji zake, wanaambia utaimbaje mbona unaimbia mademo wakati wewe mchanaji?
Chana.
Kwa hiyo Rama Dee ni kama classic gem of the hour nyingine ya pili, sawa eh? Ambayo pia inabakia kuwa ni miongoni mwa ngoma kali kabisa ambazo zinapendwa. Sasa nitaucheza wimbo huu sio kwa sababu wa zamani sana ama nini, lakini ni wimbo ambao labda Rama kama ufahamu umeconnect vizazi viwili, ndio maana naufanya kama ni classic gem of the hour number 2.
Ndio.
Umeconnect waliokuwepo zamani na kizazi cha sasa. Now there's a reason behind kwamba Rama hapa unaonekana ni classic kwa sababu tayari umeconnect vizazi viwili tofauti, kile cha kwako, kile cha kwako, lakini hata hichi cha sasa hivi wanaofahamu.
Yeah. Ndio.
Najua huu sio wimbo wa zamani sana, lakini leo ni classic gem of the hour number 2, unaitwa Kipenda Roho. Here we go. So ladies and gentlemen, tumeucheza kwa kifupi leo kwa sababu watu wanasema wanataka maneno ndo mengi leo, mziki uwe kidogo. And of course huu wimbo najua unapendwa sana. So Rama leo tumeuchagua huu kama ni classic gem of the hour number 2 kwa sababu una kama ambavyo nimekwambia una connect vizazi viwili.
Yeah. Viwili.
So ni wimbo ambao una miaka 5 tu, okay?
Ndio.
Yatosha kuweza kuweka kwenye classic playlist yetu kwa miaka 5.
Ndio.
Si tunaanzia miaka 5 kurudi nyuma. Lakini by the way, kwa sababu ni wimbo ambao unatoka mwaka 2017 tu, umeconnect vizazi viwili, nimekwambia. Wa zamani wanaupenda na wa sasa hivi pia wanaupenda.
Ndio. Wanaupenda.
So tukauweka hapa leo kama ni classic gem of the hour number 2. By the way, najua hii ni wimbo maarufu sana na wimbo kipenzi sana wa Bwana Harmonize, ambaye pamoja na kwamba huu ni wimbo ambao unajulikana sana, lakini pia ni kama naye amezidishia promo because katika mashabiki zake wengi pia wamekuwa na wanatembea nao. Nafikiri ni wimbo ambao alikuwa anautumia kuombea msamaha sijui ama vipi kwenye mambo yake, kwenye mbanga zake. So inawezekana yote. By the way, sijui unaweza ukauelezeaje huu wimbo?
Huu wimbo, unajua kwanza nikwambie huu wimbo mimi nilianza kutengeneza melody.
Okay.
Nilitengeneza hizo njia zote. Alafu baada ya kuona Ni yani njia zina ukubwa sana. Nikamwomba Niki wa pili. Kwa hiyo haya mashairi yote ambayo unayaona hapa ameandika Niki.
Oh yeah?
Nikiwa pili, Mheshimiwa
Yeah.
Mheshimiwa DC.
DC huyo wa Kisarawe.
Yeah. Yeah.
Hey, okay, correct.
Kwa hiyo yeah, watu wengi hawafahamu, lakini mara nyingi sana huwa nasema narudia, lakini hawafahamu.
Okay. Acha bana.
So mimi niliandika njia zote hizi, alafu nikamwomba Niki aweke au anipe maneno, kwa sababu nahitaji kitu extra.
Okay. I say.
Nishamwambia, unajua unaweza ukaona kitu lakini huwezi kukifikia. So nahitaji kitu extra. Na kweli alinipa kitu kizuri.
Well.
Ah, shout out to Niki bwana. Niki aliandika kweli kweli na
Kweli aliandika.
Yeah.
hayo maneno pia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Maneno mazuri sana.
Yeah. So unasema wimbo ulikuwa unasema wimbo wenyewe unakushangaza.
Unanishangaza kwa sababu jinsi nilivyoutengeneza na nilivyofanya arrangement ya kila kitu.
Okay.
Of course hata Niki mwenyewe ameshangaa nilivyomaliza, alisema wow, kwa sababu hakujua chorus inakuaje. Yani unafahamu tu record katika njia ya kawaida sana. Unajua ya ukawaida sana, lakini kitu ambacho kilitoka kilikuwa kikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo niliushangaa yani. Yeah.
Okay, of course. Ni noma au unasemaje mzee wangu?
Yeah, ngoma kali
Ni noma.
Yeah.
sana.
So kuna piano hii, nani ambaye alihusika nayo?
Yeah. Huu wimbo kwanza ulikuwa wa beat. Ulikuwa umepigwa beat kabisa.
Okay.
Baadaye sasa tukaubadilisha, mimi na jamaa anaitwa Vancouver.
Okay.
Tukaubadilisha, tukasema bwana wimbo upigwe piano. Nafikiri watu hawajaupata zaidi. Watu wanataka kusikia voko yangu, sio chochote.
Yeah.
Yaani ningekuwa na uwezo ningeuachia wimbo bila chochote, yani bila piano, bila nini.
Ah, okay.
Yeah.
Kama acapella utakuiachia.
Kama acapella tu yani.
Okay.
Yeah. Tukasema tuupigie piano, tukaupigia piano.
Okay.
Yeah.
Okay. Fantastic. Bonge ya wimbo kusema kweli, na kwetu sisi ni classic, ndio maana leo upo hapa.
Yeah.
So utashangaa ni wimbo una miaka 5 lakini tayari tunajua it's a classic song.
Yeah.
Kwa hiyo kadri ambavyo unaenda na nadhani unavutia.
Yeah.
Do you think mfano let's say for Harmonize amekuwa akijaribu kuimba na jirekodi na nini, do you think anaweza kurudia, anaweza kupata ruhusa ya kurudia as an artist?
Yeah.
Because yenyewe hapo ilipo is a classic song, na mara nyingi classic song huwa kuzigusa, lakini wewe mwenyewe if anybody anataka kurudia this new generation pia unasemaje?
Nitakwambia kitu kimoja. Mimi nafikiri Harmonize ni mtu ambaye anapenda ndio kazi zangu, lakini Kajala ndo mimi nafahamu ni shabiki mkubwa zaidi wa kazi zangu, kwa sababu nishakutana naye, nishampa my album.
Ah. All right. Kwa amerithishwa. Okay.
Yeah, so unajua
Mbona mnacheka? Amerithishwa kupenda ngoma za Rama Dee. Okay, let's go.
mkishakuwa kwenye mahusiano, so mnakuwa mnashirikiana. So inawezekana na yeye sasa amefuatilia, ameona sasa kumbe mtu ambaye niko naye ni mtu ambaye anasikiliza mziki mzuri, umeona, au mziki ambao unamvutia.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kiukweli mimi sijawahi kupata mtu akacover kazi yangu.
Yeah, ndio na.
Yani ile serious akacover. Sijafahamu ni tatizo liko wapi.
Okay.
Unaweza kucover, lakini kama
Njia labda.
una cover kazi yangu ukanipa taarifa nikasikiliza alafu nikaubariki, sina tatizo, sina shida.
Hauna shida. Vijana aisee. Haya bana. Na unaona mtoni vijana wanapita na ngoma za Marvin Gaye nani. Kwa hiyo vijana, Rama anasema hana shida, weka dude, alisikia akiridhika, mnaenda. Uko unasemaje user?
Yeah, bila shaka.
Wanaogopa kuharibu.
Of course hilo ni jambo jingine. Kama mtu amepita, manake amepita vizuri, inabidi ufanye zaidi ya vile ambavyo amefanya, au at least impendeze basi yeye mwenyewe kwamba yeah.
Yeah, kabisa.
Quality control.
Quality.
Yeah, sure.
Yeah, safi kabisa.
Yeah, sure. So Rama, sasa let's get back sasa kwenye stories zetu sasa tunazozitaka sasa.
Yeah. Yeah.
Rama, kama ambavyo nimekwambia mimi tumejuana na nafahamu kuwa umekuwa kwenye ulimwengu fulani wa rap, unajua watu wa hip hop na nini, but mwanzo wa Rama Dee na muziki wa R&B Ulikuwaje hasa yani?
Yeah.
Because sasa leo mimi nakufahamu, lakini leo let watu wajue sasa kwamba Rama ilikuwaje na safari yake kimziki.
Yeah. Unajua mimi kwanza nilikuwa sifanyi mambo ya mziki sana, nilikuwa nacheza sana mpira.
Okay.
Nilikuwa nacheza sana mpira.
I say namba ngapi mzee?
Yeah, mimi nilikuwa nacheza namba zote za nyuma, lakini nilikuwa na uwezo pia wa kucheza namba 8.
Okay.
Umeona? Nilikuwa nacheza sana mpira yani. Yani Sinza walikuwa wananijua mimi kwa jina la Malima, Malima, Malima.
Ah, mzee Jembe Ulaya.
Jembe Ulaya, Kwa sababu nilikuwa na cover sana yani. Nilikuwa nacheza pale Survey Rangers.
Okay, yeah. Okay.
Na chuo cha ardhi pale, so tulikuwa tunashindana sana Abajalo huku, unaelewa?
Yeah.
Sasa tulikuwa tunafanya party sana mtaani kwetu.
Okay.
Yeah, washikaji zangu Joni, Allen Swai na wengine, tulikuwa tunafanya birthday party. Yani wewe ikiwa birthday yako tunakuchangia.
Okay.
Sasa tulikuwa tuna mziki, lakini ule mziki yani hamna mtu ambaye anaweza kuleta kitu chochote yani cha juu. Kwa hiyo nikasema basi mimi naweza kucover nyimbo za nje na cover takuwa naimba.
Okay.
Nikaanza kucover baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo birthday ya mtu mimi nafika naimba wimbo mmoja, labda verse moja yani, umeona? Au naimba verse na chorus.
So you mean ulikuwa unapenda soka lakini mziki ulikuwa una interest nao kama unaosikiliza?
Nilikuwa naona kama naweza kufanya, lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakiangalia kwa mbele sana.
Ah, yani haukuwa kwenye mipango yako kabisa.
No, no, no.
Okay.
Yeah. Lakini kila nilipokuwa naimba, yani watu wanatulia, wananisikiliza.
Okay.
Sasa ile nikaanza kuona, oh, ngoja nijaribu kufanya, labda nimefanya. Sasa unajua, nitakupa story moja.
Yeah.
Professor J katika album yake ya Joseph, inawezekana mimi ni msanii ambaye nilikuwa sifahamiki sana, lakini ni msanii ambaye alinitafuta sana na nilimkimbia sana kwa sababu sikuwa tayari.
Okay.
Sikuwa tayari yani kufahamika kihivyo.
Okay.
Umenisoma, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi nafanya, alafu ile pressure ya muziki nikawa naona kama bado nahitaji kujiweka mimi mwenyewe sawa, nikae sawa, niwe strong enough, kwa sababu nimeona artists wengi sana hawapo strong. Umenielewa?
Yeah.
Wanaweza ndio wakawa kwenye muziki, lakini baada ya muda wanapotea kutokana na matatizo ya baadhi ya watu, hawapendi kusupport kazi nzuri. Kwa hiyo nilijipanga kwanza kisaikolojia alafu nilipokuwa tayari sasa nikasema okay, nobody, yani mtu yoyote hawezi kunitoa kwenye njia ambayo mimi nataka kwenda.
Yeah, definitely. Kwenye njia ambayo okay, definitely.
Yeah. Kwa mimi nilikuwa napenda sana muziki baadaye ambao unakuwa na mfumo mzuri wa kimuziki.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napanga 1, 2, 3, 4 mpaka kufikia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mi R&B naipenda yani imenifuata. Alafu mimi mwenyewe sasa nikaona kitu ambacho kimenifuata inabidi niende nacho.
Okay. So ilikuja yani pap, yani kama ndio umekufuata tunasema.
Yeah. Yeah, ilinifuata na imebadilisha maisha yangu sana.
Of course, yeah.
Yeah.
Okay. I say that's very interesting, yani unajua eh? Because yani kutoka hapo mpaka kuja kufikia hivi sio mchezo.
Yeah. Yeah. Yeah, sio mchezo, kuna challenge nyingi sana. Na mara nyingi sana huwa nawaambia artist wapya sasa hivi, huwa nawaambia sana ukitaka kitu kizuri au product nzuri, yani lazima upitie sehemu ngumu.
All right.
Yeah.
So ulianza kwa kushiriki kwenye baadhi ya nyimbo, right?
Yeah, mimi nilianza kushiriki kwenye baadhi ya nyimbo. Of course nyimbo zote zilikuwa za rap.
So rap, yeah, nakumbuka.
Yeah, kwa hiyo Mapacha nimefanya nao, Joh Makini, wasanii wengi sana wa rap ambao nilifanya nao. Yani kama Mapacha nimewapigia yani chorus nyingi mpaka hata sikumbuki nyingine.
Usife Moyo ilikuwa ni ya kwanza ama ilikuwa ni ya ngapi?
Usife Moyo ilikuwa ya kwanza.
Ya kwanza eh?
Yeah.
Oh, nilikuwa napata feelings kwamba nafikiri ndio ilikuwa wimbo wako wa kwanza kabisa.
Yeah. Ilikuwa ya kwanza kabisa.
Okay.
Yeah, ilikuwa ya kwanza.
Bahati mbaya kwenye library yangu leo nimeutafuta sana ule wimbo nao, lakini sijauona bana, na nilikuwa nataka watu wasikie kwamba Rama alipita huku ndo mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza ile.
Yeah, so Mapacha naamini kwamba wana maana kubwa sana kwenye safari yako pia.
Oh, sana sana.
Yeah.
Yaani ukiongelea marafiki ambao waliona talent yangu ni Mapacha, kwa sababu wao ndo ambao yani nilikuwa hata nikikataa wananilazimisha, bwana inabidi ufanye, inabidi ufanye, inabidi ufanye.
Yeah.
Kwa hiyo wao wamenishika mimi mkono sana, lakini pia wamenikomaza kwenye kufahamu, yani kuwa na ufahamu zaidi katika tasnia ya muziki.
All right.
Kwa sababu hii tasnia ya muziki ina mambo mengi sana. Mimi sikuwa nafahamu politics za muziki, nilikuwa sifahamu mambo mengi sana.
Za muziki, okay.
Lakini baada ya kukaa na watu wa rap nikaona ni watu ambao wana maisha magumu sana. Umeelewa?
Yeah.
So mimi nilijiona kwa sababu naimba nipo katika maisha ambayo sio kama yao. Kwa hiyo nikasema okay, mimi nitawasaidia katika level ambayo mimi nafikiri ni nzuri. Kwa hiyo nilifanya chorus nyingi na anyway, naweza takupa pia story ya kuwa na subira kama unataka kusikia sasa hivi au baadaye.
Okay. Tutaizungumzia. Let's get back. Rama Dee. So Rama Dee, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na watu wa hip hop na najua kwamba tulikuwa tunazungumzia hiyo affiliation na watu wa hip hop.
Yeah. Yeah.
Nafahamu kwamba umekulia na watu kama kina Joh Makini, Nikki wa Pili huyo, Mkoloni pia na wengine wengi pia. So alikuja baadaye, yeah.
Nikki wa Pili alikuja baadaye.
Lakini hao ndio umekuwa nao tuseme kwenye harakati zako, right?
Yeah.
Okay. So hapo ndo ulikuwa unasema kwamba kulikuwa kuna mengi ambayo ulikuwa unaona kwamba you can do na wao pia, na ndio sababu ya wewe kuendelea kufanya muziki.
Yeah, kwa sababu unajua watu wa hip hop wanakuwa wana vitu vingi sana.
Yeah.
Umeelewa? Sisi ndio tunaimba lakini wana vitu vingi sana. Alafu kwenye verse moja ya hip hop unaweza kutoa nyimbo hata tatu au nne kwa sababu wanaongea vitu tofauti tofauti.
Definitely.
Wanavunja, umeelewa?
Yeah.
So unapata ideas nyingi, unakutana na watu wanakuwa na wengine wana upeo mkubwa sana. Umeona? Wewe unaweza kumuona mtu labda muuni tu, lakini wana upeo mkubwa sana, wana akili sana. Yeah, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi yani. Baada ya kujifunza nikasema okay, nitaifanyia kazi.
Okay.
Na ndio vitu ambavyo unaviona sasa hivi ambavyo unavisikia na unaweza kuona muziki wangu na kila kitu ni kutokana na ile familia ambayo ilikuwa imenizunguka before.
Okay. During that time msoto ulikuwa mkali sana Rama, eh?
Yeah, sana.
Msoto wa maisha ulikuwa ni mkali sana.
Msoto, unajua msoto wa maisha haukuwa unajua mimi nimezaliwa Sinza, unajua yani mamangu alikuwepo pale na kila kitu. Msoto ulikuwa kwamba ideas, nipo na kitu, nipo na product, najaribu kuiwakilisha watu waipate, alafu unakuta watu wananiambia oh, unatakiwa usifanye hivi, fanye hivi. Hilo ndo lilikuwa tatizo langu, ndo ulikuwa msoto wangu.
Okay.
Yeah.
Well, the struggle here.
Yeah, the struggle kwamba bwana unatakiwa kupiga zuku sasa hivi au unatakiwa kuimba hivi sasa hivi. Umeona? Yaani mtu anilipi mshahara alafu ananiambia unatakiwa kufanya hivi, anasema wewe nani sasa?
Yeah. Unazungumzia system ya muziki ilivyokuwa inataka.
System ya muziki ilivyokuwa inataka.
Okay.
Unajua, acha muziki uflow, umeelewa? Acha watu wawe wabunifu, huwezi kumpangia mtu, unaona?
Yeah. So ulikuwa unakutana nazo hizo kwamba bana Rama sasa inabidi piga zuku kidogo bana.
Sana. Yani sana yani.
Okay.
Bwana, hii utoboi, naambia bwana mimi sitaki nitoboe.
Rama bana, hadi Simba mimi sitaki nitoboe.
Nitoboe niende wapi?
Nitoboe niende wapi?
Wewe uko na sisi bana. All right. So let's get back kwenye burudani kidogo na nacheza wimbo huu kama ni moja kati ya kazi zako ambazo ni pendwa sana pia, walau utuambie pia kwamba unachokikumbuka pia and unairate vipi kwenye moja, I mean kwenye kazi zako zote. This is my favorite too. Hapa ameshirikishwa Emax, inaitwa Sara. Haya bwana, production ya mzee Emax na Emax is in the house pia. Bwana Emax ulitisha sana. I mean Emax ali rap, right?
Ali rap, yeah, production ya Amba.
Ali rap, yes. Production ya Amba.
Yeah.
And Emax alitia rap yake, ulitisha sana my brother. Of course it was one of the best song, lakini kwetu sasa hivi tunahesabu kama ni classic song. Tulikubaliana kuwa ni classic hii.
Yeah.
Au sio? So this classic pia bwana inabidi tuipitie kidogo.
Yeah.
Na utatuambia about this song pia Sara. Shout out kwa wasichana wote wanaoitwa Sara popote pale walipo. Bahati mbaya sijawahi kupataga msichana anaitwa Sara kwenye
Yeah. Yeah.
Kwenye kupita pita kwako.
Hata urafiki, sio lazima kupita huko, kupita tunaenda wapi?
By the way, nasikia Marekani mmoja ambaye amebaki yani Tanzania yuko EFM.
Hata Marekani huyo. Huyo Marekani alobaki huyo. Alobaki Tanzania.
Yuko EFM.
Huyo atakuwa nani sasa? Ngoja ni nani?
Yupo
Eh? Sijakaa Yusuf.
Naam.
Maestro nini wewe? Maestro.
Unachotaka nini unachokitaka mzee?
Yusuf, hizo tuambie ni maestro ni Mnyamwezi pekee alobaki Tanzania.
Mnyamwezi pekee amebaki Tanzania yuko EFM.
Itakuwa maestro wanangu. Yusuf hataki kusema kabisa kuhusiana na maestro.
Anakuja na kusema wewe ujue.
So, bana, muda wetu tunakimbia kidogo, watu wasije wakatuua hapa. So let's talk about this Sara, one of the best joints kabisa.
Bwana, kwanza wakati tunaenda kurekodi Sara nilikuwa nipo na Emax.
Amax, yeah.
Tunatoka Dar tunaenda Iringa, alafu huyu jamaa aliumwa kwenye basi.
Eh bana.
Yeah, aliumwa, alipata matatizo, hata sijui ya matatizo yalikuwa vipi. Yaani alikuwa anapata pressure, alafu anataka Pepsi na mayai mabichi yani kupunguza ile pressure.
Ilikuwa inakwenda juu.
Yeah.
No.
Inaenda juu, yani ilikuwa ni mtiti kusema kweli.
Safarini. Pole sana Emax bana.
Yani yeah, ilimsumbua sana yani. Kwa hiyo verse ya kwanza tuliandika ilikuwa kwenye gari, kwenye basi.
Okay.
Alafu tukaenda tukamalizia nani studio kwa Amba. Lakini kikao cha family nafikiri ndo ambayo ilinifanya niende kurekodi Sara tena.
Ulirudi, okay.
Nilirudi tena kwa jamaa na unaweza kusikia kazi ambayo ipo.
Okay. Okay.
Lakini pia hii kazi nilipeleka katika baadhi ya vituo vya redio, na walikataa hii kazi.
Na hii pia ilikataliwa.
Yeye walisema haipo kwenye kiwango.
Can't imagine.
Sasa sijui iko kiwango kipi yani kutoka hapo.
Mimi nadhani hii ngoma sasa hii ngoma wakati inatoka Sara tayari nishaanza kuingia kwenye mishe za media. Na nafikiri ndio ngoma ambayo ilinifanya nikafahamiana na Emax pia. Niliubonda sana kusema kweli. I say I really love the song.
Au kuku wengine kulikuwa hamna shida.
Okay, so I can imagine, but it was one of the best kabisa. Najua kuna baadhi ya watu sasa wanajaribu kuipimisha na Usijali kikao cha family, lakini nadhani kikao cha family tuiache tu.
Yeah. Na usija kikao cha family, yeah.
Unasemaje bwana Yuzo?
Tuiache tu kama ilivyo.
Au unapambana na hii?
Tuiache tu kama ilivyo.
Tuiache kikao cha family, usijali.
Yeah.
So yeah, I can feel it. So this time sasa Rama Dee akawa tayari yupo kwenye mzunguko, unajua ngoma zinabondwa na nini, and then huu ni ulikuwa ni wakati ambao R&B ilikwenda sasa ikaanza kwenda juu and tukaanza kuona kuna vizazi ambavyo vili yeah.
Yeah. Ikaanza sasa, yeah. Vinaanza sasa kuja, wanaona kwamba R&B inafanya kazi, radio station wanapiga R&B, you know, watu sasa wakaanza, wasanii wakaanza sana kuimba R&B. Kama kipindi kile kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanafanya R&B. Yeah. Unajua tofauti ya R&B ya kipindi cha nyuma, yani mtu anaimba Kiswahili lakini anasema you know, yeah, uzungu yani.
Walikuwa wanatia uzungu. Yeah.
Sasa jamaa anaimba nini?
Yeah.
Sasa nikasema mimi nitaimba Kiswahili fasaha na melody nzuri kuweza kuwakilisha muziki.
Kiswahili kabisa. Okay. Okay.
Na ndo kitu ambacho nimekifanya.
All right.
Yeah.
So the rise of R&B ilikuwa hapo na generations kaza kujitokeza mpaka kina Ben Pol hapo wakaja, wakatokea kina Jux hapo, unajua kina Steve R&B hapo, vizazi vikaanza kujitokeza.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Ikawa pale there.
Yeah.
I cannot say kwamba ni rise and fall, but now it looks like inasuasua.
Inasuasua.
Yeah, inasuasua so far.
Yeah, ndio.
Unapata picha gani? What really happened kwenye huu uwanja?
Mimi nafikiri kwanza kila mtu afanye kitu ambacho anakipenda. Usifanye kitu kwa sababu mtu fulani anafanya.
All right.
Umeona? Alafu siku zote unapokuwa kwenye group ya watu wengi, mara chache sana watu wanaweza kukuona, naweza kusema kuona kwamba huyu jamaa ni mtu ana kitu zaidi.
Yeah, definitely.
So unajitenga kwanza, unajiondoa Katika wale watu, alafu unawaacha.
Yeah, definitely.
Baadaye sasa wataona, ah, kumbe sisi tulikuwa tunashindana na huyu mtu, lakini huyu mtu yupo katika sehemu nyingine kabisa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa mimi ninachokiona sasa hivi naona amna mtu labda anaweza kuwapa challenge, unajua. Amna ile, yani kila mtu anasema, "Oh, be humble, be humble, be humble." Sawa, be humble, lakini unatakiwa kuwa humble kwenye kazi yako. Yeah, unajua humble watu wanaitofautisha.
Okay.
Mimi niko humble kwa mtu binafsi, niko humble sana, lakini humble kubwa ambayo mimi na kuwa humble sana kwenye kazi yangu. Yani nikiwa na rekodi nakuwa mtu mdogo sana, au nasikiliza kazi yangu nakuwa mtu mdogo sana, kwa sababu kazi yangu mimi ndio ni kazi ambayo inaniconnect na watu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naheshimu sana kazi yangu kuliko kitu chochote.
All right.
Yeah.
Okay. Kutoka kwenye album ya pili ya Rama Dee, Chini ya Uvungu wa Moyo Wangu. Huu ni wimbo unaitwa Nahofia, ameshirikishwa Nikki Maujanja. Rama, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na maswala ambayo ulikuwa unayaona wakati huo, unasema alikuwa magumu na ukaamua kuungana na wana hip hop.
Yeah. Yeah.
So this was the time ambao sasa Rama akawa ameonekana kwamba ana kitu sasa amekibeba na anaamua kukiwasilisha. Wimbo unaitwa Nahofia, wimbo ambao ulikuwa unaaminika kuwa ulikuwa unawaattack baadhi ya watu ambao walikuwa ndo nafikiri probably ulikuwa unaona kuwa wanazingua kwenye system na nini.
Yeah. Wanahofia. Yeah.
What really happened mpaka ukajikuta unaanza kuingia kwenye this side, kuanza kuandika nyimbo ambazo ni official kama hizi na ukawa umebeba huo upande?
Yeah. Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimekasirika sana wakati na rekodi song kwa sababu wanahofia, yeah, nilikuwa nimekasirika sana.
This one Nahofia, ilikuwa inaonekana mzee.
Cha kwanza nilikasirika kwa sababu nimezungukwa na watu ambao hawapewi ile nafasi ambayo inatakiwa, kwa sababu tu labda wewe haufahamiki na baadhi ya watu ambao wako karibu katika hiyo system, umeona?
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikasema okay fine, mimi nitaanza sasa kufanya kitu ambacho mtaani watapenda zaidi. Nitaanza kufanya kitu extra, yani kuonyesha yani ile talent yangu yani kwa kila mtu, umeona? Yeah, kwa hiyo sasa niliandika wimbo. By the way, Jose alivyopiga hii beat alikuwa anataka kuongeza vitu vyake, nikamwambia no no, iache hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. So hakujua mimi nataka kufanya kitu gani, lakini baada ya kuingiza hivi alishangaa sana. Yeah. So wanahofia amazing yani.
Yeah. Rama alikuwa anatuambia kuhusiana na jinsi ambavyo alifanya hii Wanahofia, na Jose mwenyewe anasema Rama alikumbana na mambo mengi sana unajua, kwa hiyo akaamua. Unajua Jose hakuingia deep kuielezea, anasema tu Rama hatujui mambo gani ambayo alikutana nayo.
Yeah.
So Rama walau kidogo umeweza kuizungumzia.
Yeah, vitu vilikuwa vingi sana. Alafu unajua sisi binadamu, yeah, especially sisi wasanii tunajifanyia counseling sisi wenyewe, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo unaposema kama hivi inakusaidia yani kuendelea kuishi, yani kwa sababu unamaliza, unaanza tena upya.
Kwa ulikuwa unatoa ya moyoni.
Natoa yani, yeah, natoa ile sumu, natoa ile sumu.
Okay.
That's why baadaye ukaanza kusikia madude kama kuwa na subira sio nini, yani kwa sababu yani tayari yani niko kwenye dunia nyingine.
Yeah, sure. Ulikuwa umesha, yeah.
Yeah.
So Rama, sasa this was the time ambayo Rama Dee ambaye alikuwa anaonekana ni R&B singer ambaye hakuwa na shida yoyote na nini,
Yeah.
ukao kuna picha fulani Rama ikawa imevikwa sasa kwamba this man ndio hiyo ambacho alikuwa anakizungumza Yuzo, kwamba huyu jamaa haonekani kama make watu wengi wanaamini ukiwa hip hop wewe ni mkorofi, ndio ndivyo ambavyo tumebrandiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe naonekanaga kama ni mtu ambaye sina upendo kabisa, yani unajua eh.
Yeah. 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 Yeah.
So huyu jamaa yani hip hop sana, wanasema Rama afanani na ngoma ambazo you know eh.
Anaimba. Yeah.
And I'm talking about sasa, maanake hii sehemu ambayo siwezi kuiepuka, maana kila mtu amejaribu pia kuiulizia. I'm talking about the time ambayo ulikuja sasa kukawa kuna umoja wa artist wa rap, wana hip hop na nini, ambao ulikuja sasa ukawa unafanya vitu kama mixtape, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, na nakumbuka in one of the mixtapes ulishiriki mixtape za
The Vinega.
antivirus Vinega. Na ngoja nikukumbushe, labda kama umesahau, ngoja nicheze hichi kipande kama utakuwa unakikumbuka hichi, ndugu yangu Rama hichi. Ilikuwa ni War.
Naikumbuka hii sehemu.
Kitona mtani tupitie mbali, kwa maana kuna siyejua wizi wako, dili zako na unyonyaji. Ukitona mtani tupitie mbali, kwa maana kuna siyejua wizi wako, dili zako na unyonyaji. Usituzuge.
Sina sifa ya woga, nina sifa ya ukaidi, maisha na ya faidi, najijua migaidi, ninatafuta haki, sikufichi mwanangu, napendezwa na kaki, nina lundo la mashabiki kwenye
In one of the antiviruses hiyo, na imekuchezea kipande kimoja, nakukumbusha tu kwamba this was the time ambao yani mlikuwa mnaonekana sasa kwamba nyinyi sio watu tena wakarimu na mlikuwa mnatumia lugha kali sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So you are an R&B singer. We ni yani you are R&B singer.
Yeah.
Why uliingia kwenye movement alafu sasa katika kurusha maneno makali yani ukawa unaimba, yani unajua watu, it was strange, lakini now you were participated on the movement.
Yeah. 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 Kama nilivyokuambia mwanzo, wasanii tunajifanyia counseling sisi wenyewe, umeona. Kwa hiyo hii antivirus ilifanya kila mtu akawa huru, kwa sababu unaweza wewe ukajiona ni artist ambaye mkali sana, labda watu wanakukubali sana, labda kazi zako ni kubwa sana, kumbe sio katika hiyo level, umeona. Alafu watu wafahamu tu, lengo la antivirus haikuwa kumwataki mtu yoyote. Lengo la antivirus ilikuwa kuwakumbusha watu kwamba sisi ni artists, tuko na power ya kutosha kama tunaungana. Hakuna mtu mwenye power kama artist, umeelewa?
Yeah.
Kwa unapomkumbusha mtu anaona kwamba lakini kweli inawezekana hii kitu, umeona. Sasa kuanzia pale tulisema okay, tumeshafanya 1, 2, 3, 4, watu wameshatusikiliza. Okay, kitu gani kinafuata? Unaona, kinachofuata hapa unatakiwa kupiga hit. Ndio maana mimi kila siku nalalamika kwa artist, kama hauna hit ni tatizo, umeona?
All right. Yeah, baada ya this movement kuwa mimi sisemi kwamba ilikufa because najua katika kila movement lazima, katika kila mwanzo lazima kuwa kuna mwisho.
Yeah. Yeah. Yeah.
So let's talk about the need. Do you think wengine walishindwa because sasa uliyebakia umebaki wewe, unajua ambao okay, Maujanja Suppliers bado wapo na juzi wameachia track ilikuwa ni birthday yao. So mmebaki wachache sana and at least sasa wewe unaendelea kufanya hits na do you think wengine walikuwa, kuna interview moja niliona ukasema wengine hawakuwa hata wanajua wanafanya nini kwenye that movement?
Yeah, ni kweli kwa sababu yani ile movement ilikuwa na watu wengi ndani, sawa, lakini kila mtu yuko na amefika pale, yani yuko na naweza kusema na msongo wake wa mawazo, sawa, eh?
Yeah.
Yupo na kitu, wewe una kitu umekuja, okay, lete tunaweka kwenye kompyuta, umeelewa?
Yeah.
Oh bwana, mimi na hivi nimetendwa hivi, labda nimefanyiwa hivi, okay, tunaweka kwenye kompyuta. Lakini later after that tunataka product sasa, tunataka kazi sasa. Sasa hapo sasa ndo nikajiona kwamba okay, kumbe kuna wengine walikuwa hawapo katika hiyo level ambayo mimi nilikuwa nafikiri labda wanatakiwa ku
Ah, okay. So some of them hawakuwa katika ubora isipokuwa labda waliguswa sehemu ama
yeah. Waliguswa sehemu ambazo wao nafikiri mimi nyingine hata nilikuwa sijui, umeona, lakini mimi nilikuwa najua kitu gani ambacho nafanya. Mimi namkumbusha mtu kwamba kwa kweli umeshafanya 1, 2, 3, 4, 5.
Yeah.
Yeah, you have to respect my sanaa yangu.
Okay.
Unaona, unatakiwa kuelewa kwamba mimi ni kijana, kuna watu wananiangalia, sawa, kuna vijana pia wanajifunza kupitia mimi.
Yeah.
Kwa unapojaribu kuniweka mimi chini, sawa, unaudhi watu wengi.
Okay.
Yeah.
All right. So, how tough it was kwa life baada ya zile antivirus releases, because nafahamu kuwa mlikuwa mna rekodi late hours saa 8 usiku kwa ile najua mlikuwa mna rekodi saa 8 asubuhi, watu wakiamka wajui nini kiliendelea usiku.
Yeah. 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 Yeah.
But pia the street nasikia kulikuwa kuna mwindano, unajua vyombo vya usalama nini, unajua how tough it was kwako, kwa sababu because you are the face and kulikuwa kuna maneno kwamba ni kama ulikuwa pamoja na yote, kwa sababu pia ndo mzee ulikuwa uko njema kidogo, ulikuwa unafadhili mradi, kwa hiyo zote, so ilikuwa inaonekana mzigo wote uko kwako.
Yeah. Yeah.
Kusema kweli, yani haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu sisi tulikuwa tunasapotiwa na wanasheria, tulikuwa tunasapotiwa na watu ambao wako ndani, kwa sababu rafiki zetu sisi wapo pia ndani ya system, umeelewa?
Okay.
Walikuwa wanatusupport, lakini walikuwa hawapendi zile lugha ambazo zilikuwa zinatumika, zilikuwa kali sana.
Kali sana.
Yeah.
Yeah, of course, yeah.
Naelewa hiyo, umeelewa? Lakini walikuwa wapo karibu sana. Sisi hatukupata hilo kwa sababu tulikuwa tayari tumeshajiandaa katika engo zote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hatukupata ile shida, wanasema kama shida ambayo wana shida kama ambayo tuliipata before, yani tunatengeneza nyimbo nzuri alafu nyimbo hazifanyi kazi.
Yeah, sure.
Umeona, hazifiki ile sehemu yake. Hiyo ndo shida ambayo sisi tulipata.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
Ah, man, it was tough kusema kweli.
Yeah. Yeah.
Rama, from there ukawa mpaka sasa hivi unaonekana kuwa bado watu wana ile picha kwamba Rama ni mkorofi. Couple of times umeingia katikati hapa, najua kuna wasanii ambao kidogo umekuwa na quarrels nao kwenye mitandao.
Mkorofi, yeah. Yeah. Yeah.
You speak your mind na wao na wanajibu vile ambavyo wao wana feel na nini, but this picture, unajua, you got that picture kwamba watu wengi wanajua, ah, Rama mtata sana, Rama mtata sana.
Yeah.
Sijui how do you feel, because hata mimi mwenyewe mtu akiniambia, ah, wewe tatizo lako mgumu sana wewe, unajua kuna kitu najifeel.
Yeah.
So kuna hiyo kuwa bwana Rama ni mtata sana, bado inaendelea, sio inaendelea kuexist.
Yeah. Mi nafikiri watu wanaonichukia ni wachache zaidi kuliko wanaonipenda, unafahamu eh? Na hiyo naiona. Unaona, ukianza kufikiri kwamba watu wanakuchukulia wewe mtata au mtu fulani, ni kwamba umekubali kwamba wewe ni mtata.
All right.
Umeona? Mimi nachukulia kwamba kama ni mtu ambaye najielewa, nafahamu nataka nini. Alafu personality yangu ndo hiyo na kuwekea hapa kwamba mimi sio muhuni, sio mtu ambaye sijielewi. Umenisoma eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine hawataki kukubali tu kweli. Anaweza kukwambia, mimi huyu jamaa bana namchukia sana, lakini hajui hata anakuchukia kwa sababu gani. Na ukimuuliza why unamchukia, anakuambia mimi namchukia tu huyu. Hana sababu yote. Umeona? So mimi na focus kwa watu ambao wananiheshimu, wananipenda, wanafahamu mchango wangu. Wanafahamu kwamba kwa sababu hii dunia ni ndogo sana, na naweza kukwambia Jabir, sisi hatuwezi kukaa hapa duniani siku zote.
Yeah, kweli.
So tunagombana, lakini kila mtu anataka kuacha historia. Kuna watu wapo hapo unaona binadamu, lakini devil wanaogopa sana kwa binadamu kuacha historia, kwa watu kukumbuka. Umeona? Kwa hiyo unavyoona vitu kama hivi au challenges zinatokea kama hivi, yani unatakiwa tu kujua kwamba okay, here we go, mtu mwingine huyo anakuja, huyu ni devil, so unatakiwa kushinda tu katika kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Kwa mimi sioni, siwachukulia watu kama ni wabaya, na wachukulia ni watu ambao wanajaribu kuzuia nguvu ya Mungu, naweza kusema.
All right. Now I got it.
Yeah.
Muruo, kuna swali Rama, tunaelekea ukingoni na haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza pia, that picture ya ukorofi na nini, ama is there anything unaweza ukashare hapa pia?
Yeah.
Rama amesema wanaomchukia ni wachache, wanaompenda ni wengi.
Yeah. Yeah.
Amenikumbusha wimbo wa Nas, Hate Me Now. Anasema people hate what they fear, what they don't understand, hate what they can't conquer.
Exactly.
Lakini mimi nataka Rama atuelezee kidogo kuhusu kuwa na subira.
Yeah. Yeah.
So, kwa sababu ni moja ya wimbo wangu naupenda sana sana sana.
Yeah.
All right.
Yeah.
Kuwa na subira, eh?
So, Kuwa na Subira kwanza ni wimbo ambao nimeuandika kwa muda mfupi sana.
Okay.
Sana. Alafu pia ni wimbo ambao rafiki zangu zaidi ya watatu wanne walikuwa wanataka wapige verse. Sawa. Joe alitaka kupiga verse, Nick wa pili alitaka kupiga verse, na hawa mapacha na kila kitu. Lakini kwa kipindi kile unafahamu, ukiangalia sehemu ambayo tulitoka, umeona, nikasema okay, this song is gonna be a very big song, okay? Naelewa inawezekana labda kuna watu wengine wanaona jamaa wamepiga punch, yani mpaka yani wimbo wenyewe umeelewa.
Yeah.
Kuna watu wanasema jamaa amechana kigumu sana, lakini mimi nitaka jamaa wawepo katika historia, historia ya maisha yangu na historia ya wimbo. Sawa, inawezekana ukawa haufurahii jinsi walivyo rap labda, sawa, lakini Huu wimbo umewafikisha sehemu moja ambayo hawakuwahi kufika katika maisha
Okay.
You mean Mapacha, Maujanja Suppliers, okay.
yao. Yeah, Maujanja Supply.
PKP.
Yeah. Kwa hiyo wewe unaweza kupenda mimi nilivyoimba, lakini lazima uwasikilize wao.
True.
Yeah, definitely.
Lazima.
Na ndio maana wapo katika sehemu muhimu sana.
Yeah.
By the way, wamefanya vizuri na ndio maana ulikuwa wimbo bora wa R&B.
Wamefanya sana, sana.
Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi?
Yeah.
14.
Na ulitisha sana Mapacha.
14, right?
Yeah.
2014. Wimbo bora wa R&B mwaka 2014 probably.
Yeah. Wimbo bora wa R&B. Yeah.
Oh.
Kwa hiyo mimi naona vision ya, niliona vision ya wimbo, so mtu yoyote hawezi, nikishasema Mapacha atarap au Niki atarap au mtu au nikishasema naimba na Lady Jaydee, sawa, au naimba na mtu fulani, yani namaanisha imetoka yani ndani, naenda kuimba na huyu.
Okay.
Yes, sifanyi tu kwa sababu nafanya tu, hapana.
Yeah, so yeah.
Yeah.
So Rama, I think tutakutana
Yeah. Tutakutana kwa sababu nipo na mizigo michache nitaileta pia hapa siku.
next time pia. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Okay.
natumaini kabisa tutakutana yani, sana yani, yeah.
All right. Sawa.
Niko na mizigo ya moto sana.
Okay. Sawa, asante sana.